Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Na endelea kucheza hivi sasa, ama endelea kupanga mikeka yako. Kama wewe ni bingwa wa kupanga mikeka hivi sasa, na kupa issue moja tu, Toyota IST inapiganiwa ama inagombaniwa kila baada ya wiki 5 kupitia Super Royal Sports ya PMBet, lakini pia unaondoka na kitita cha shilingi 500,000 kila unapoweka mkeka wako vizuri na kuweza kupata alama za juu, unaingia katika 30 bora katika wale 100 bora. Lakini ukiingia katika 30 bora una uwezo mkubwa kabisa kuweza kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Kama bado hujajisajili, lakini kama pia upo katika PMBet hivi sasa, eneo lenyewe ni kwenda tu katika website ambapo ni pmbet.co.tz. Unaweza kuweka mkeka wako na kupanga mechi zako ambazo una uhakika zitakupa ushindani ama zitakuweka katika mabingwa wa kupigania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Lakini pia fedha zipo, kila wiki unakuwa unaondoka na mkwanja huo.
Na tulianza ligi kwa kishindo kidogo, lakini baadaye tulikuwa hatukwenda vizuri. Kwa hiyo baada ya mechi kama ya 4 tukawa timu inapoteza mechi nyingi nyumbani na ugenini. Bahati nzuri tumekusanya nguvu na wapenzi wote wa Mashujaa, tumemaliza ligi tukiwa nafasi ya 8. Lengo la Mashujaa kwa msimu ujao ni kumaliza kwa nafasi ya 4. Na tuko serious. Nne hiyo inaweza ya kwanza, inaweza ya pili, au ya tatu au ya 4.
Kuhusu swala la usajili na kuacha baadhi ya wachezaji, mwenyekiti huyo amesema linafanyiwa kazi kwa sasa na kwamba zaidi wanajikita katika kuimarisha kikosi.
Na baada ya ripoti ya elimu tutafanya usajili ambao nadhani utakuwa mdogo sana, kwa sababu timu yetu kwanza ni nzuri, hataki tuibomoe. Tutabaki na timu hii. Tulichofanya kutokana na maoni ya benchi la ufundi, tutaongeza baadhi ya watu wachache kupitia kwenye kamati yetu ya usajili. Na usajili wetu utakuwa mzuri, of course utakuwa mzuri, kwa sababu tutamchukua mchezaji yote tunayemtaka. Ataambiwa tu unataka shilingi ngapi? Atasema labda milioni 40. Namba hiyo ndogo, ongeza kidogo. Unaona? Kwa hiyo tutafanya usajili tunaotaka. Kwa hiyo tupambane wote kwa pamoja, tuhakikishe timu inashinda mechi zake ili mashabiki wajae. Na ndio maana unaona michezo mwisho hapa watu walijaa sana. Sisi tulikuwa tunashinda. Tumeshinda mechi 3 mfululizo, sio?
Kwa kweli kwa Mashujaa kubaki ligi kuu kwetu sisi ni faraja kubwa sana. Ukiangalia kumekuwa na ushindani mkubwa sana katika ligi yetu, lakini imepambana. Tumeangalia kwa dakika za mwisho hizi imekuwa ikifanya vizuri, kwa kweli ni jambo kubwa sana. Nawapongeza sana Mashujaa. Wanatuletea burudani, tutaendelea kuona ligi, tutaendelea kutazama mpira na burudani kwa Kigoma.